Ya wapiga kura ilikuwa ni 25. Kura zilizopigwa ni 25. Kura zilizoharibika hakuna. Kura za ndio ni 24. Kura hapana ni 1. Kwa hiyo mshindi katika nafasi yetu ni Musa Maulidi Ibrahim. Asante. Natangaza matokeo ya naibu meya. Idadi ya wapiga kura ni 25. Kura zilizopigwa ni 25. Kura halali ni 25. Kura zilizoharibika ni 0. Kura za ndio ni 24. Kura ya hapana ni 1. Mshindi wa nafasi ya naibu meya wa manispaa ya Kigoma Ujiji ni Mgeni Omari Kakoro.
Na nawashukuru wote wapiga kura, hata yule mmoja ambaye alipiga kura ya hapana, ni demokrasia, namshukuru naye pia. Ninasema ndugu zangu, mtuombee dua. Shughuli tunayofanya ambayo imetutuma ni kazi nzito, lakini sisi tutaimudu kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru sana waheshimiwa madiwani. Waheshimiwa madiwani 25, ilikuwa kura 25 zilikuwa zimetoka kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Ninawashukuru sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, neema, Mungu ambaye kwenye kitabu kitakatifu amesema kun fayakun, kwamba analotaka Mungu liwe linakuwa kwa uwezo wake. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru mwenyekiti wangu wa kata Shabani Rashidi Uledi Mzee Mkapa na viongozi wote wa kata ya Kipampa, asanteni sana. Baada ya hapo, shukrani za utii, unyenyekevu, upendo, utiifu wa hali ya juu nazirudisha kwenu madiwani wenzangu wote. Naomba nielekee kwa Clayton Revocatus Chipando, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Niliona kazi yako ukiwa diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini na kushukuru sana. Naahidi nitafanya kazi kwa uaminifu, uadilifu na kujituma ili kuunga mkono jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan. Asanteni, alhamdulillahi rabbil alamina.
Manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata fursa hii adhimu kuwa kiongozi mkubwa katika manispaa yetu ya Kigoma Ujiji kama ndugu wananchi, mimi nimeongea katika hotuba yangu swala la kuongeza mapato. Kwa nini nimeongeza swala la kuongeza mapato? Mapato ndicho kichocheo kikubwa ambacho kinatufanya tuweze kupata maendeleo katika mji wetu, hususan katika mapato yetu ya ndani own source, ili kuweza kufanya miradi ile ambayo tunatakiwa tuifanye kwa 40% kutokana na mapato ya ndani. Mpaka sasa hivi kwa mwezi tunakusanya kiasi cha shilingi milioni 400. Lakini nikiangalia miradi tulionayo, tukiongeza nguvu, na nimewaambia waheshimiwa madiwani wenzangu tuhakikishe kwamba tunaibana mianya yote ile ya ukusanyaji wa mapato ili mapato yote yaweze kuingia kwenye mfuko wa serikali ili fedha zote hizo ziweze kuwarudia wananchi. Na kwa hali iliyopo katika manispaa yetu ya Kigoma Ujiji, Tunaweza kukusanya hadi shilingi milioni 500 kwa mwezi. Na kwa sababu sisi nakumbuka tulipoingia mwaka 2020 tulikuta makusanyo ya mapato yalikuwa shilingi milioni 170 hadi milioni 190. Lakini kutokana na umoja na task force ambayo tuliiunda kuhakikisha kwamba tunaingia sisi wenyewe moja kwa moja front kwenye vyanzo vya mapato, tulijikuta kwamba mapato hayo yanaongezeka hadi kufikia kiasi cha shilingi milioni 400 380. Hivyo basi tumedhamiria kwa dhati madiwani wote na mimi kama kiongozi wao na mheshimiwa mbunge wetu Clayton Revocatus Chipando Baba Levo, tumehakikisha kwamba tutahakikisha tunaongeza mapato kutoka kiasi cha shilingi milioni 400 hadi kufikia shilingi milioni 50, milioni 450 hadi shilingi milioni 500 ili kuhakikisha kwamba tunakamilisha miradi ya maendeleo ile ambayo inatakiwa tuifanye kutokana na mapato yetu ya ndani ambayo inatakiwa 40% ya fedha tunazozikusanya iende kwenye miradi ya maendeleo kama kujenga ofisi za watendaji, zahanati, baadhi ya madarasa na matundu ya vyoo. Nimetoa tahadhari hiyo ili kuwapa ari mheshimiwa madiwani wenzangu kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato ili manispaa yetu isije kukosa hadhi ya kutokuwa manispaa. Kwa hiyo nimetoa wito kwa waheshimiwa madiwani kwamba dhamana ya wananchi tunayo sisi, wametuchagua ili sisi tukafanye kazi, na miongoni mwa kazi kubwa ambayo tunatakiwa tuifanye ni kuhakikisha kwamba tunaongeza ukusanyaji wa mapato, na hili linawezekana ikiwa tulipoingia tulikuta manispaa inakusanya milioni 170, lakini sisi tulivyoingia kwenye vyanzo vya mapato moja kwa moja tutaunda task force kwa madiwani ambao watakuwa wanaenda kwenye kila vyanzo vya mapato kuhakikisha kwamba mapato ambayo yanakusanywa ni kiasi gani, ili tuone kwamba tunatimiza malengo ambayo tumeyakusudia.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mheshimiwa Naibu Meya, Mheshimiwa Mkurugenzi wa halmashauri yetu ya Kigoma Ujiji, ndugu katibu wa wilaya CCM Kigoma mjini, mimi kama ulivyonitambulisha naitwa Kibarabara Clayton Revocatus Chipando, ndiye mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Nina furaha leo nimesimama kwa mara ya kwanza nikiwa mbunge kulihutubia baraza la madiwani. Hii ni kwa mara ya kwanza tangu maisha yangu. Kitu pekee ambacho nataka kusisitiza hapa, pamoja na mengi ambayo ameongea katibu wetu wa chama, lakini nataka niwasisitize madiwani. Baraza hili la 2025 kwenda 2030, na wahakikishieni litakuwa baraza tofauti na mabaraza yote yaliyopitwa tangu halmashauri hii imeundwa. Na litakuwa tofauti kwa sababu nje ya uwezo nilionao mimi mwenyewe kama mbunge wenu, lakini pia madiwani ambao Chama cha Mapinduzi kiliwapeleka na kimewapata ni madiwani bora na wana uwezo wa kunisikiliza na tukaenda wote kwa pamoja. Niwahakikishieni wananchi ambao mmehudhuria kikao hichi cha kwanza, hatutakuwa na utani kwenye swala la maendeleo ya mji wetu. Hatutakuwa na utani na diwani yoyote ambaye tutaona anaturudisha nyuma, tutamrudisha kwenu wananchi, na hilo tumeliongea hata kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Yoyote ambaye atashiriki kutukwamisha pale ambapo sisi tunataka kuleta maendeleo katika mji wetu, aidha awakwamishe madiwani wenzake au amkwamishe mstahiki meya au anikwamishe mimi mbunge, tutampeleka kwenye chama na tutamrudisha kwa wananchi, kuwaambia wananchi huyu ndiye ambaye anakwamisha 1, 2, 3, na wananchi watafanya maamuzi. Naomba niwahakikishieni tutampa kila support meya wa manispaa yetu ya Kigoma Ujiji, na nitamconnect kwenye nguvu zangu zote ambazo nazitegemea huko pembeni nje ya mapato ya halmashauri, ili halmashauri iache kufikiria kuanzisha kodi mpya kwa wananchi na tutengeneze vyanzo vipya vya mapato. Moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha kodi mpya zinatengenezwa, ushuru wa mara kwa mara, Ni pale halmashauri inapokuwa haina mapato, sasa ina haha kutafuta pesa, ndio hiyo vinaanzishwa viushuru ushuru huko mtaani. Kazi yangu mimi kama mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, na nawaomba waheshimiwa madiwani tuishi kwa pamoja. Kazi yetu iwe ni kupunguza baadhi ya tozo ambazo ziko kwa wananchi na sio kwenda kuongeza baadhi ya tozo. Huwezi kupunguza tozo kama hauna vyanzo vipya vya mapato. Tuna mkurugenzi mzuri sana, sungura sana huyu mkurugenzi, mtu wa kuweza kupita mipito anaijua. Tutashirikiana naye, atatushauri njia bora ya kufanya ili tusiwaumize wananchi. Tuanze, nataka niwaambieni kwa mfano ukumbi huu ambao tuko sasa hivi tumelipia 800,000 kama sikosei, 800,000. 800,000. Kama ungekuwa ni ukumbi wa halmashauri, tafsiri yake hiyo hela ingeingia kwenye halmashauri. Uongo kweli? Sasa kuna mtu unaweza ukamtoza hela ya ukumbi akalalamika kama anafanya harusi. Sasa wanatoza kwenye makumbi mbalimbali. Kwa lazima tutafute vyanzo ambavyo mwananchi atasikia raha, kumbe amechangia halmashauri. Lazima tuwe na tekniki ambayo itasababisha tupate pesa huku mwananchi anachekelea. Sio kupeleka tozo ambazo mwananchi atalia, atatoa pesa huku analia. Sasa mimi nipo na mimi ndo mjanja kuliko kitu chochote. Tutakaa na madiwani wangu, wako vizuri. Wakiamua jambo lao wako vizuri sana. Tutakaa na madiwani wangu, tutakaa na chama, tutakaa na mkurugenzi, tutakaa na mstahiki meya na naibu meya. Tutatengeneza mbinu mpya za kuleta mapato Kigoma mjini bila kuwabuguzi wananchi, na hiyo ndio itakuwa njia yetu bora 2030. Mtashangaa tunapita bila kupigwa. Kigoma oye! Nawapongeza sana naibu meya na pamoja na mstahiki meya kwa ushindi wa leo, na Mungu awajalie. Nawaomba sana hicho cheo mlichopata kisiwape mbawa kikawapa kiburi mkawadharau madiwani wenzenu ambao hawana nafasi. Tendeni haki. Mimi mara nyingi nitakuwa katika kuzurula kutafuta hela za wananchi wangu. Mimi nimeahidi vitu vingi vigumu huko nje. Kwa nitakuwa na haha, naamini huku nyuma nitakuwa na watu sahihi ambao wanaiendesha halmashauri vizuri. Kwa mfano, nimepigiwa simu nyingi sana za wananchi wanalalamika watoto wao hawana hela kuwapeleka watoto wao chuo. Leo hii ninavyoongea na nyie, kuna mtu amekubali kutoa zaidi ya milioni 53 kwa ajili ya kuwalipia vijana wetu ambao wanataka kwenda chuo. Kwa hiyo tutaenda kutangaza, tutaenda kuwatangazia wananchi ambao wana watoto wao wamekosa hela, mwananchi kwa hali moja au nyingine kumpeleka mtoto chuo na mtoto amefaulu vizuri. Sisi kama mfuko wa mbunge kupitia wadau tutaenda kuwachangia wakina mama, kuwachangia wakina baba ili watoto wao waweze kwenda chuo. Hiyo ndo kazi ya mbunge mliomchagua. Nawapenda sana wananchi wa Kigoma mjini, nawapenda sana madiwani, na kuheshimu sana mkurugenzi, na kuheshimu sana mzee wangu. Mimi nakuamini utaenda vizuri. Sawa? Mimi ni mtu wa digital. Kwa hiyo usiharibu. Sio baba, wewe piga kazi ndugu yangu. Tunajua watu wa digital tutabishana kwenye mtandao, lakini mimi naamini tuna jembe ile hapa. Mstahiki Meya, shirikiana vizuri na mkurugenzi. Hakunaga manispaa inayokwenda kwa magomvi ya kurumbana na mkurugenzi ile ile, hapana. Ukiona vimekushinda vya mkurugenzi, niambie mimi. Mimi na aliyemteua mkurugenzi tunaongea. Sijui kama unanielewa vizuri. Uone amenirudisha mara mbili mbili hapa. Mimi na mama tunaongea. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mama anataka kuona maendeleo ya mji huu, anataka kuona pesa anazoleta zinaleta matokeo chanya kwa wananchi, anataka kuona kila anachokifanya kwa jema kifike kwa wema kwa wananchi wa Kigoma mjini.